Naitwa Silver Madollar, fanya mziki. Historia yangu kwa kifupi, nimeanza mziki muda mrefu kidogo, ya toka niko primary. Inasema mara ya kwanza mimi nilikuwa naamini sana na nilikuwa natamani sana nije kuwa msanii wa Diamond. Na nafikiri kwa Diamond mimi pale nilihangaika sana kwa sababu toka 2015 nilianza kufanya approach, 2016 wakafungua studio yao kwa mara ya kwanza kabisa Sinza Mori pale. Nakumbuka nilitoka mkoa nikaja kwa sababu Chibu alitangaza akasema kwamba nataka bless studio yake, so msanii yote ambaye anajijua anaweza kuimba aende akarekodi, nafasi zipo. Kwa hiyo nilifunga safari nikaja mpaka pale, lakini sikubahatika kurekodi, mambo yalikuwa magumu. Nafikiri Diamond ilimsumbua sana, ilimsumbua sana. Kwa hiyo nakumbuka kuna mshikaji mmoja yuko Sinza Mori pale anaitwa Hasani, ananyoa nyoa baba shupu. Akaniambiaga usiamini kwamba Diamond ndio anaweza akakutoa. Yaani unaweza ukatoka popote bro, management sijui ma manager hapo wengi sana. Kwa hiyo usiwekeze sana akili yako hapo. Sawa, unaweza ukawa unawishi usiku uje kuwa msanii wake hivi na hivi, lakini hem jaribu kutoka. Kweli nikatoka, sikutumia hata muda mrefu nikaja nikapataga management kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya bosi wetu alikuja kufariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. So hatukuweza tena kutimiza malengo ya. Nikajaribu kumfuata wengi, Nay wa Mitego, yaani wasanii wengi mimi niliwafuataga kusema kweli, lakini msanii ambaye kusema kweli mimi bwana, niseme kweli mimi sijakatishwaga tamaa na msanii yoyote, lakini tu kuna time unapoteza matumaini, zile nguvu za kupambana zinashuka kutokana na changamoto ambazo unakutana nazo unapokuwa unamface mtu. Umeona? Kwa mfano kama mimi nishamface Nay wa Mitego, Nay wa Mitego nilipambana almost kama miezi mitatu, sumbua nimemsumbua, nimemsumbua. Kuna time unakata tamaa unasema na mimi siendi, lakini kesho ukija ukiamka tu hapana. Hapana, hapana, kwa sababu kipindi kile Nay wa Mitego kwanza, Nay wa Mitego ni msanii ambaye ana uwezo, nafikiri ana uwezo wa kifedha. Umeona, kwa nilikuwa nimetarget, alafu kipindi kile pia alikuwa na studio, alikuwa producer yake Mr. T-Touch. Kwa hiyo nilikuwa nimeona vitu vingi kwake. Lakini niliendaga mwisho siku alikuja alinikubali, lakini pia hatukuweza kufika popote. Au karibu wangu mimi na Konde Gang, nafikiri kuna nyimbo ambayo nilikuwa nimeifanya, nilikuwa dedicated, nimemwimbia Harmonize bro kama love, ni mtu ambaye kwa sababu ni mtu ambaye namkubali, namzimia sana. So ni mtu ambaye nilianzaga kumuona before ipo kwa Mazuu kule. Japo hatukuwaga na ukaribu sana. Naanza kumuona, namuona anatoboa, namuona anaenda anakuwa mkubwa. So nikajaga nikaona kumbe hivi vitu havina miujiza. Sometimes hawa watu kumbe, yani mtu ambaye nilimfahamu naona anaenda anatoka anakuwa mkubwa hivi na hivi. So alianzaga kuni-inspire pale. So inahitaji ni hustle nipambane sana. Kwa hiyo baadaye akaanza kuni inspire sana kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona toka anaanza from the scratch. Kwa hiyo nikajikuta namfuatilia sana na bro ana uwezo mkubwa wa kuimba, nikajikuta napenda nyimbo zake, nasikiliza. Umeona, so ilifikaga time amo akawa mkubwa sana. Nika nafikiria kwenda kumfuata kumwomba msaada wa kimuziki pengine anisaidie. Kwa hiyo nikaenda pale, nakumbuka walikuwa studio yao iko Sinza pale madukani, afu naingia kwa ndani kidogo hivi. So nimeenda pale, producer alikuwa Kabonga. Nimeenda pale kukaa kuna changamoto sana. Yaani changamoto unaisha getini, uingie watu hawakusikilizi au kunini. Nimepambana kama mwezi mzima. Nikasema hapana, hapa inahitaji nichore plan nyingine, huku ni kupoteza muda. Nikaingia mtaani nikatafuta hela. Nikaja nikampa Bonga pesa, nikafanya nyimbo kama mbili tatu hivi ambazo nililipia pesa. Nikiwa mtaani nikafanya kazi, nikazilipia pale. Lakini lengo langu, target yangu ilikuwa kuwa msanii wa Harmonize. Ndio target yangu kubwa hiyo. Kwa hiyo nilipofika pale kwa Bonga nikamwambia Bonga, bwana mimi nafanya nyimbo na wewe, lakini mimi target yangu kubwa mimi nataka bro anisikie. Umeona, akaniambia haina shida, mimi nitakusaidia. Tena umefanya kitu kizuri sana. Nikasema maana kwanza nilikuwa naishia tu getini, sipati nafasi nini. Akaniambia sasa. Kwa hiyo nikarekodi nyimbo zangu pale, nilivyorekodi nyimbo, lakini jitihada hazikuzaa matunda. Lakini katika kuipambania kupeleka media nilikutana na changamoto sana. Lakini nashukuru Mungu kweli mkaa bure tofauti na mtembea bure, kwa sababu zile changamoto ndo zilikuja zilinifunza kitu na zikasema Silver, inabidi ujiongeze. Umeona? Kwa nikasema sasa nifanye nini? Sina pesa. Mimi ni msanii, sina pesa. Muziki saizi ushakuwa biashara, watu wanataka hela, watu hawataki maneno tena, nakuaje? Sina power, sina management, sina nini. Umeona? Sina mtu yote ambaye anasimama nyuma yangu kunisupport. Kwa nifanyeje? Nikasema lakini mimi mbona ni msanii ambaye nisha hustle, nimewafuata wasanii wengi nini? Kwa nini zile hustle nilizozifanya kwa Harmonize nisizigeuze kama nyimbo? Umeona? Ikaa kama story fulani nyimbo watu pengine wataipenda hivi na hivi na hivi.
Okay, poa. Nikasema okay, ngoja nijaribu kufanya. Kwa hiyo nikaingia studio nikamtafuta producer, nikamwambia bwana mimi na idea hii, tukafanya. Tulipofanya, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilivyoiachia tu, nikaanza kuona mapokezi yake. So nafikiri ukaribu wangu mkubwa sana na Konde Gang ukaanzia hapo, kwa sababu wale mashabiki wa Harmonize karibia wengi sana wakanijua, wakasema da, na wakamtagi sana, na mpaka saizi nafikiri wengi sana wanatumia message wanatamani sana mwanamini niwe msanii wa Harmonize. Nafikiri naomba sana support zenu wale watu wote ambao mnanitazama, naomba sana support zenu, mniunge mkono. Sasa nimeachia kazi yangu mpya kabisa inaitwa Unauchochea, ni nyimbo inspiration song, ni nyimbo ambayo nimejaribu kuzungumzia maisha, uhalisia wa maisha yetu. Kwa sababu nimezungumzia kijana ambaye anapigania ndoto zake, anapambania ndoto zake, lakini wazee wanakuwa kali, lakini mwisho wa siku anawatuliza wazazi. Umeona? So Unauchochea iko tayari. Inapatikana katika YouTube channel yangu. Pia kuna nyimbo nyingi ambazo unaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu ukaandika Silver Madollar ukazisikiliza, inspiration song, nyimbo ambazo zinaweza zikakufariji kwenye maisha yako. Maana mimi najua vijana wengi sana tumekuja hapa kutafuta, na tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini ukizisikiza pengine zinaweza zikawa zinakufariji. Ya pia nipende kutoa shukrani sana kwa uongozi wangu Laos Entertainment kwa kunifikisha hapa nilipo sasa hizi. Mnanisupport, mmekuwa nyuma yangu kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo na ndoto zangu zinatimia kweli. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru wale wote, Team Konde Gang, sio Team Diamond, watu wote ambao wanapenda muziki mzuri, so mnisupport. Msanii mchanga kabisa sasa hizi ndo naanza harakati zangu, kwa naomba sana support yenu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.